Ndugu zangu, katika dunia ya sasa tuliofika, ni muhimu sana kanisa lijue hivi: sisi ni mashahidi wa Kristo chini ya jua, na hakuna shahidi asiye na ushahidi. Haleluya! Hivi mtu anaweza akakuchukua kwa mfano, tutumie mfano wa ushahidi, ana witness, tukakupeleka mahakamani na tukakusimamisha kizimbani, alafu tunakwambia sasa ongea. Hapo sasa, jamani, mimi sina cha kusema. Wewe unabidi mahakama ikufunge. Sisi tumewekwa duniani tuwe mashahidi, na kama ni tuwe mashahidi lazima tuwe na nini? Si tu kwamba Kristo ni mwana wa Mungu na anafuta dhambi. There are more than four dimensions of the sign of a true witness. Ama kuna maeneo manne yatakao kuthibitisha kweli wewe ni shahidi wake. Eneo la kwanza ni nguvu, it's a power. Hallelujah. Do you know, nguvu za Roho Mtakatifu zo ndani yako zinathibitisha uungu wa Mungu unayemtumikia. Unajua, kwa mfano, katika ulimwengu wa roho haihitaji kuambia watu umeokoka, hasa wachawi. No, they come close to you, they test your power and they confirm how godly you are. So kuna watu wengi kwa kweli, mi wanawaambia hata Dar es Salaam pale, nasema kuna watu wengi inabidi tumkutana na wachawi muheshimu, kwa sababu walisha kujaribu wakagundua wewe ni mwigizaji, wakasema tuachane naye tusimuue the next time. Na majaribio yao mara nyingi hawakutangazii, hawakwambii, they will never tell you. Lakini wanaweza kuja kwenye kusanyiko kama hili hapa wakakaa, lakini wanasema hivi, huyu ni wa Mungu au ni mwenzetu? Wote mnasema amina, wao wanasema wangejua waliokaa hapa. Hawa wanaoimba alafu wanasengenyana, achana nao, they are ours. Hawa wanaoomba alafu ndo wana uadui, wana maadui, achana nao, let us go. Tutafute watu ambao wamejikana hivyo vitu vyote hawataki, wakisema kwa jina la Yesu kuzimu inatetemeka, let us find them. Achana nao watu ambao wapo serious. One among of the sign that you are a true witness, it's a power. Na hii nguvu, ndugu zangu, sio ya kuitambulisha. It's a spiritual power, it's a spiritual things. Can you touch it? Can you explain it? No. Wakiona viwete wanatembea, they prove this is power. Na ndio maana Yesu akawaambia wanafunzi wake, mtapokea nguvu. Na siku anaondoka anasema, basi enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili, pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma. Na ndio maana uamsho sio maneno, uamsho ni kutenda. We don't, tupo hapa tunamuomba Mungu uamsho utokee. Revival is not words, it's a demonstrations. Hiki ndicho Yesu alichokigundua wakati ule mwanamke aliyekuwa anatokwa na damu alipokuja kwenye kusanyiko la Yesu na lina majibu ya maisha yake. Huyu mama akasema, mimi sitaki kukutana naye. I know the language of the spirit. Power respond power. Nguvu inaitika nguvu. Kinachonitesa ni nguvu za giza. Nimeshazunguka kwa madaktari imeshindikana. Now I'll meet the power. Nitakutanisha nguvu na nguvu. Akatoka polepole, akakuta Yesu amesimama, akashika upande wa vizo lake, wa vazi la Yesu. Saa ile ile damu ikakatika. Yesu hajasema tu nani amenigusa. Asema nani amenigusa? Mitume wanamshambulia, wanasema wewe huoni? Sasa sikiliza, nguvu zimetoka. The power versus power. If you are a witness, power must introduce you. Na wahakikishia wachawi wamewatesa, wamewapima watu wengi, wakawagundua hawana hata nguvu. Kwa walichokifanya wakasema tumwache tu, na wanakuona unavyotoka jasho, ni rieso, acha aendelee na rieso, hajatudhibiti popote, achana naye, tutafute watu walio serious wanaotuletea hasara. Power it's number one. Kitu kingine ambacho kitakuthibitisha kama shahidi Oh, katika hizi nyakati za mwisho ni matokeo ya kutembea na Mungu yanaonekana hadharani. In this kind of faith we are not wasting time. Hatupotezi muda. Hivi unajua, nilikuwa na tafakari wakati Mungu ananisemesha hichi kitu. Kuna mganga anayebisha Ibrahimu ni mbarikiwa hapa. Kuanzia nyakati zao waganga wote, eh? Na hadi leo waganga waliopo na waganga watakaozaliwa baada ya leo, wote wanakubaliana Ibrahimu ni mtu wa Mungu. Kwa namna Mungu alitembea naye na akajidhihirisha kupitia maisha yake, they all agree that Abraham was a man of God. Kadhalika na kwa Yakobo hivyo hivyo. No one can resist it. Kwa sababu maisha yao hadharani yalimthibitisha Mungu aliyekuwa nao. Tukikuwekea mikono ukaanguka, tena wa mataifa hata waelewi kuanguka kwako ni nini. They don't understand. Eh? No, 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 no. Hallelujah. Hawaelewi. Tena si ndio wanatuona vichaa. Hawa watu ndani ya makanisa yao wanavuruga vuruga, wanabiringika biringika. Hawaelewi. Lakini rahisi sana. Mungu aliyejifunua kwenye maisha yako. Kama ambavyo Petro alimfuata Yesu akamwambia, now is where God, Jesus Christ was balancing the gospel. So, tumeacha vyote tukakufuata wewe, tutapata nini? Akasema mara 100 duniani na zaidi uzima wa milele. That means through your life I will confirm you are my servant. You are my people. Tukijua vitu Mungu alivyotuahidi kwenye Biblia, hatutakuwa maskini. Hatutarizika. Kwa kuna wakati mwingine angalia namna maisha yako yanatambulisha imani uliyoibeba. Najua ni ngumu sana. Ni ngumu sana kuhubiri hichi kitu hasa katika hizi nyakati. Kwa sababu watu wengine wamekuja nao wamehubiri mafanikio tu, mafanikio tu. Sasa watu wakisikia hata unahubiri namna hiyo wanafikiri unaongea mafanikio yale yale. Lakini ni wazi kabisa wokovu wa watu wengi umetukanwa kwa aina ya maisha wanaoishi. Leo hii tuna ujasiri wa kusema Mungu wa Ibrahimu ni kwa namna Mungu alimfanya huyu ndugu. Ngoja nikuulize swali. Lazaro alikufa, alienda mbinguni, si ndio? Si akaingia na mbinguni? Mbona hamna hata siku moja ulikuwa unaomba maombi kwa Mungu wa Lazaro? Usiseme tu sio sehemu ya agano, na yeye ni kagiant fulani, lakini hapa duniani aliacha aibu. He is a giant spiritual, lakini duniani aliacha aibu. Lakini yuko kwenye kifua cha Ibrahimu and we appreciate it. Moja kati ya kitu shetani alichokifanya katika hizi nyakati za mwisho, amewafanya wanadamu wapoteze nafasi mbili, nafasi ya kifalme na nafasi ya kikuhani. Kuja kwa Yesu duniani ni kurejesha nafasi mbili, ufalme na ukuhani. Ukuhani maana yake nini? Ibada. Ndio maana Ufunuo wa Yohana anasema, na akamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila, watu wa kila taifa, akawafanya moja wafalme. Nafasi hizi mbili ndizo alizozipoteza Adamu Edeni. He lost priesthood and he lost kingship. Wakristo na watu tuliookoka, shetani amesema it's fine, you can go back to your priesthood but not in your kingship. Rudini kwenye ukuhani, na utakuja kugundua ukuhani na ufalme ni vitu vinavyoenda pamoja. Mungu unayemwabudu ni atajifunua kwenye mwili wa damu na nyama. Unakumbuka namna ambavyo shetani alimwambia Yesu, ukinisujudia Nitakupa vyote unavyovitaka. Maanake ni nini? If you bring worship, you be my priest, I made you a king. How can you be a priest of God and you fail to be a king? Ukiniuliza mimi nitakwambia we born again people, we must lead everywhere. Sisi tuna haki kama ni kwenye uchumi kuwa top kuliko watu wote. Wengine wako kwenye uchumi kichawi, wengine wanatumia madawa, wengine wanatumia damu, wanaua watu. Wanaua watu ndo wana makafara, wanajenga magorofa mengine na mengine ndo tunakuja na kukodi. We are nowhere. Hatujui hata kinachoendelea ni nini. Tunakuja tunaimba mapambio tunaondoka. But believers, watu waliokoka ndo walitakiwa wanyanyuke. If it's issue of finances, popote unapotokea namna hii unamkuta mtu anayemkiri Yesu, mwenye kutumia damu ya Yesu anaweza kusimama. But what Satan did, ameturudisha kwenye nini? Jamani, nyie abuduni, lakini huku mtawapa wanangu. Na ndio maana mtu akitokea sasa hivi akimwabudu shetani, kesho bilionea. Unawaona huko mtaani, kwa kadi wanavyofanya ibada za kishetani, kwa kadi hiyo hiyo unaona maisha yao yanabadilika. Wengine mnawaadmire kwenye mitandao ya kijamii, this guy, this blessed the guy, lakini siri ya maisha yake anaijua mwenyewe. If you offer Satan worship, he offer you kingship. If you offer God worship, he offer you kingship. That's how it is. These are two laws. Ni kanuni mbili zinazoenda pamoja. Hallelujah. So matokeo tulionayo, kingine kitakacho kuthibitisha kama shahidi ni upendo upitao kawaida. Yeah. Huko you can never be a witness out of love. Hallelujah. Biblia inasema watawajua mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Kama umefeli hapo, huwezi kumshuhudia Kristo. You can never be the witness of Jesus Christ. He come as an icon of love. He lived as an icon of love. He died as an icon of love. He made us his own disciples as an icon of love. He will come to take us home as an icon of love. You fail love, you fail witness. No matter what radical prayer warrior you are, you are a failure. And I'm telling you, hakuna silaha kubwa yoyote shetani atakupiga nayo ikiwa ni mtu wa upendo na ikafanikiwa. No. Kwa namna Mungu amenifundisha na kunitrain mambo ya kiroho, I come to realize if you have love, genuine love of God, any weapon that Satan will fashion against you will never. Ukiona mara nyingi unavamiwa, go back, check yourself in the angle of love. Then the last one is a wisdom. Dunia ya sasa hatuwezi kuwa mashahidi ni mpaka tuna hekima. Haleluya.